Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya sababu ambazo watu wengi sana wanang'ang'ania na kuzungumza kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto kuunfollowiwa na Rick Ross. Nimetoka kuletea hii story kuwa bwana Rick Ross kamwunfollow Hamisa Mobetto. Nataka niwakumbushie kitu ambacho watu wa Siva wameanza kukirelate kwamba inawezekana ikawa ndo sababu. Nataka niwakumbushie kuhusiana na Mange Kimambi alichomshauri Hamisa Mobetto kipindi Hamisa Mobetto ameingia katika urafiki na Rick Ross. Baada ya kuonekana kabisa kwamba hawa watu inawezekana urafiki wao huu ukaja ukazaa mapenzi, au sio? Ya urafiki wao huu unaweza ukaja ukazaa mapenzi. Nataka niwakumbushie kitu ambacho alikisema Mange Kimambi kwa Hamisa Mobetto. Alimwambia Hamisa, mimi hawa watu nimeishi nao huko Marekani na nawajua vizuri. Nawafahamu pigo pigo zao, nawafahamu. Yani kama vile tu kwamba mtu atake kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz alafu wewe mbongo mbongo unamfahamu Diamond Platnumz. Let's say mtu ametoka labda Marekani akaja akaamini kuwa Diamond Platnumz hata mtenda na nini. So kutokana labda na wewe na experience yako kwamba umekaa naye Diamond Platnumz hapa Bongo, umeona tabia zake na nini, kwa maana yake utakuwa labda unamfahamu. Utakuwa unamfahamu, kwa utasema bwana huyu jamaa ni hatari. Ameshatoka na Zuchu, ameshatoka na Tanasha, ameshatoka na Hamisa, ameshatoka na Zari, ameshatoka sijui na nani. Kwa maana yake jiandae. So ndo kitu ambacho pia alipewa experience hiyo Hamisa Mobetto na Mange Kimambi, kwamba hawa wasanii bwana wa huku Marekani mara nyingi waga ni watu wa ajabu sana. Ukitembea naye tu basi ndo imetoka hivyo. Au labda ukitembea naye alafu ukaja ukambebea mimba basi ndo imetoka hivyo. Hawatoagi kabisa cha, yani wengi waishaga telekeza watoto. Unaona bwana, mpaka uende labda ukawashtaki na nini. Kwa hiyo ni kazi ngumu. Kwa hiyo Mange Kimambi akamwambia bwana, cha msingi Hamisa, kama kweli labda jamaa anataka kupita na wewe na nini, ameshaonesha nia, basi hakikisha usimpe tamu yako, yani msumbue. Hakikisha anakununulia gari, hakikisha anakujengea nyumba, hakikisha umevuta pesa zake za kutosha, basi ndio mnafanya kwichi kwichi. Lakini kama ukiwahi mkafanya kwichi kwichi kabla ya kuvuta pesa, kabla ya kununua gari, kabla ya kufanyaje, haja kununulia gari na nini, basi hawa watu waga ni watu ambao wanagusa na kuondoka. Kwa watu wanasema inawezekana mwanadada Hamisa Mobetto yeye hakutekeleza kila ambacho aliambiwa na Mange Kimambi, so akawahi kumpatia tamu Rick Ross, kwa sababu kule Dubai tunafahamu vitu ambavyo vilitokea na nini. So watu wanasema kwamba inawezekana jamaa aligusa mzigo alafu mwisho siku akaondoka, kama ambavyo Mange Kimambi aliweza kusema wasanii wa Marekani bwana ndivyo walivyo, ndivyo walivyo. So hiyo watu wengi wanasema kwamba inawezekana ndio ikawa sababu mojawapo ambayo imepelekea mpaka Rick Ross akamwunfollow mwanadada Hamisa Mobetto kwamba bwana, hapa mimi nilishamaliza haja zangu, kwa hakuna haja tena kuendelea kumfollow. Lakini pia tunaona sasa hivi Hamisa Mobetto, ukiachilia mbali na mapenzi, Hamisa Mobetto sasa hivi naona kama kinywaji cha Belea hafanyi tena kazi nao. Kwa sababu ni muda mrefu haja promote, hajaweka kwenye akaunti yake Instagram kuonesha mabelea manini, au sio? So inawezekana ni kwamba labda mkataba umeshakufa na nini, mkataba umeshaisha. Kwa hiyo maana yake Rick Ross pia ameshaamua kumunfollow kwa sababu labda alimfollow kwa sababu ni balozi wa Belea. So kwa vile mkataba umeisha, basi kila mmoja hamsini zake. So yeah, watu wanachukulia hivyo, lakini kikubwa zaidi ni mapenzi. Kwamba bwana inawezekana Rick Ross tayari kashaonja na ameshakimbia. Yakaja akasema kwamba sasa sikashamaliza haja zake, anasema baki afanye nini hapo? Kwa sababu kwamba anasema kwamba kamuona ni ombaomba sana, ndio maana kaamua kumkimbia. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu anasema dada ana gundu huyu, kwa sababu kwamba mtu mwenyewe ni wewe huyo. Huyu akaja akasema haku. So watu wengine pia wanasema hivyo, kama huyu hapo anasema kwamba labda Hamisa Mobetto alizidisha kuombaomba sana, kila kitu kila kitu kila kitu kwenye swala zima la pesa na nini, so Rick Ross labda akaamua kate achimbe. Lakini pia huyu hapa anasema gundu, kwamba bwana sometime pia nyota ya kukana mwanaume sometime inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo pia inaweza ikasababisha, naweza nikakubaliana na hilo. Unajua katika swala zima la mapenzi bwana, Katika swala zima la mapenzi, yani kuna watu wengine ambao wameumbiwa wao gundu, kama ambavyo watu wanasema kwamba unakuta mtu yani kukaa na bwana ni shida kwake. Kila anayekuja labda anataka kutengeneza naye future na nini, mtu anachimba. Anakuja mwingine anataka kutengeneza naye future na nini, mtu anachimba. Kwa hiyo inawezekana pia, lakini siamini sana katika gundu, labda naamini katika hivi vitu vya kuona kabisa kwamba yes, hiki kinatokea, kama vile kuombaomba, labda kama mtu anaombaomba pesa na nini, so mtu anaamua kuchimba, au labda mtu labda kama ni playboy, kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba mastaa wa huku Marekani mara nyingi waga ni watu wa kugusa na kuondoka. Kwa hiyo naweza nikakubali, lakini sio ya gundu sidhani. Huyu akaja akasema kwamba anasema saa kwa nini ukishakula hotelini unaondoka na kwamba saa kwani ukishakula hotelini unaondoka na vyombo au unaacha wahudumu wa vioshe na kuwapakulia wengine. Jamani, so hiyo ni sentensi tata, lakini ndo ile ile swala zima la mapenzi kwamba Rick Ross alikula mzigo alafu akaondoka. Huyu akaja akasema kuna kipindi niliwahi kusema sisi wanaume ni wapumbavu. Limchizi limeshakula then limeona hana jipya, na ukizingatia huyo Mobeto ni mbongo, hana vibe za huko uzunguni. Anasema kwamba huyo mjuba anaonekana ni mtu wa vibe, so he need mtu ambaye ana vibe kama Rihanna. Anasema kwamba zile pisi kali ila ngumu sana kumeza. Anasema kwamba sio mlaini laini kama huyo Mobeto wenu. Anasema huyu ni wetu wa hapa hapa tu Bongo, haendani kabisa na watu na mavibe yao kama kina Rick Ross. Naona bwana. So yeah, tu anasema hivyo kwamba kutokana na vibe la Rick Ross na yeye ni Marekani na nini, so vibe la mbele, unajua zile sijui Nesa kama mbele nini na kama mbele, kila kitu kama mbele. Yeah.